Milima na majabali, huya hapa ninaye. Litamurahu bima shi'ta fihim, Allah anakwambia toa amri tu awateketeze. Kisha anasema malaika wa majabali akanisalimia. Fanadani malakul jibal, malaika wa majabali na yeye akanisemesha, akaninadi. Fasallama alayya, akanisalimia. Thumma qal, kisha akaniambia, ya Muhammadu, ewe Muhammad, inna Allaha qad sami'a qawla qaumika laka, hakika ya Allah amekwisha sikia yote waliokuambia watu wako. Wa ana malakul jibal, na mimi ndio malaika ninayehusika na milima. Waqad ba'athani rabbuka ilaika litamurani amraka wa bima shi'ta, Allah kanituma kwako, kaniambia nije nikusikilize unaniamrisha nini. Toa amri tu, toa amri. In shi'ta atbaqtu alaihim al-akhshabaini, ukitaka toa amri. Si Makka katikati ya milima miwili, mlima mkubwa wa kulia, mlima wa kushoto, wao wanaishi katikati. Anasema mimi ndio ninahusika na majabali, niyakamate hivi, niyasogeze, niwabamize kama chapati, niwamalize kabisa. Toa amri, wewe si wa kufanyiwa hivyo, hawana adabu hawa. Nipe amri nikamate milima miwili kisha niwabamize, niwasage sage. Ungekuwa we mimi au wewe, afadhali watanikoma mali zao. Alisemaje? Damu zinamtoka, huzuni imeenea katika mwili wake, mpweke, hana mtu. Anasema bal arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allaha la yushriku bihi shay'a. Hapana, hapana, malaika wa majabali usifanye hivyo. Hapana Jibril, usiwaadhibu, hawajui watendalo. Kama wao wamenikataa, nataraji Allah atatoa katika migongo yao vizazi vitakavyomjua Allah na vitakavyomwabudia Allah na wasimshirikishe na kitu chochote. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama hili alitoshi, mwaka wa 8 wa ukombozi, mwaka wa 8 wa ukombozi wa Makka. Sote mnajua mji wa Makka alifukuzwa, alihamia Madina. Mji wa Makka uko chini ya utawala wa washirikina. Al-Kaaba ina masanamu 300 karibia na 60. Masanamu yamejaa ndani ya Al-Kaaba. Mwaka wa 8 Allah kampa uwezo wa kurudi na kugomboa mji wa Makka. Katika fathu Makka akashinda katika vita hivyo, Al-Kaaba ikarudi, msikiti mtukufu wa Makka ukarudi katika mikono yake, mpaka leo uko chini ya Waislamu, na Allah ujalie uendelee kuwa chini ya Waislamu. Na msikiti wa Madina vile vile, msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah aurejeshe msikiti wa Al-Aqsa Baitul Maqdis kutoka katika mikono ya wahuni Mayahudi. Semeni amin. Wakutekwa wametekwa, wakafungiwa ndani kwenye mahabusu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaingia kwenye Al-Kaaba akawa anayavunja masanamu kwa mkono wake, huko anasema waqul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil, sema haki imekwisha fika, batil imekwisha toweka. Innal batila kana zahuqa, hakika siku zote haki ikija batil lazima ijitenge. Huku anapiga takbira na mtukuza Allah. Ameusafisha msikiti wa Makka kutokana na najis za masanamu. Baadaye anatoa amri, kila aliyejificha katika nyumba yake msimdhuru. Waman dakhala baita Abi Sufyana fahuwa amin, atakayeingia katika nyumba ya Abu Sufyan mpeni amani. Waman dakhala albaita alharama fahuwa amin, Watakaokimbilia kwenye msikiti huu wakajificha humu ndani, wapeni amani, msiwaguse. Siku ya pili, ya Rasulullah, tumeteka vya kutosha, wako wapi katika mahbusu? Anakwenda anasema fungueni geti. Geti linafunguliwa, akiwatazama watu waliompiga vita kwa miaka 18 au zaidi, miaka 18 au zaidi, sura zao manyang'au wote wamejaa. Akawatazama akaambia, Abubakar, ni shauri ni wafanyeje hawa? Abubakar kama alivyo maskini, ya Rasulullah, wengi ni jamaa zako, Makuraishi wenzako, Bani Hashim wenzako, waonyeshe ukubwa wa moyo wako, wasamehe. Umar, na unasemaje? Ya Rasulullah, wahuni hawa wametusumbua miaka 18, wangepata fursa wakakuteka wewe, wangekumaliza, maliza hao. Akacheka sema, wewe Umar, wewe ni kama Nabii Nuh, na wewe Abu Bakar ni kama Nabii Ibrahim alayhi salam. Kisha akawagaukia, ma tarauna anni fa'ilun bikum, semeni mnahisi nitawafanyaje maadui wote? Wakasema akhun karimun wabnu akhin karim, wewe ni ndugu mkarimu, huna roho mbaya hata kidogo, na baba yako alikuwa ni mtu mwema sana. Wewe ni ndugu mwema, baba yako alikuwa ni mwema, tunaamini kwa asilimia zote hautolipiza kisasi, hautotufanya chochote. Ingekuwa mimi na wewe na nitengeneza, sio nitengeneza, najifanya watoto wa mjini, sio hapa atoki mtu hapo. Akacheka akamwambia, idhhabu fa antum tulaqa, wafungulie milango, nendeni, kuanzia sasa mko huru, msiwafanye chochote. Vipi wewe leo unajiita mfuasi wa Mtume Muhammad, huna roho ya Mtume Muhammad? Vipi wewe leo unajiita mpenzi wa Mtume Muhammad, huna tabia za Mtume Muhammad? Vipi leo wewe unajiita mtu wa sunna za Mtume Muhammad, huna akhlaqi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ndugu zangu, naomba nitumie walau dakika 2 hadi 3 nimalize khutba yangu hii. Kuna kisa hapa kizuri, kisikilizeni vizuri. Al-Imamu al-Bukhari anakisimulia, ametupokelea katika sahihi yake kwa nambari 3149 na Al-Imamu Muslim katika sahihi yake kwa nambari 1057. Sikilizeni vituko sasa. Anas ibn Malik anasema, kuntu amshi ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa alayhi burdun najraniyun ghalidhul hashiya. Siku moja nilikuwa natembea na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alivaa shuka, alijifunika shuka mabegani kutoka nchi za Najran, maeneo ya Yemen, kizito kidogo, kulikuwa na baridi kali, kwa Mtume kajifunika na shuka lake. Faadrakahu a'rabiyun, bedui katoka huko alikotoka, kamvaa Mtume, kamvamia Mtume, kamfanyaje? Fajadhabahu jadhbatan shadidatan, akamkuda Mtume. Mtume bedui anamkuda Mtume, anamkamata na ile shanga na ile shuka lake anamkaba hivi. Hatta nadhartu ila safhati atiqi nabiyi sallallahu alayhi wasallama faqad atharahu bihi hashiyatu ridai min shiddati jadhbatihi. Anasema alipomwachia shingo lote la Mtume lina alama namna alivyomkaba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nini tatizo bedui, nini shida yako? Kumbe bedui anataka mzigo, anataka pesa. Thumma qal, kisha akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, murli min mali llah alladhi indaka almalu laysa bimalika. Muhammad, nimepata taarifa Baitul Mali imejaa zaka, Toa amri nipewe mali ya Allah, si yako. Angalieni utovu wa adabu, mali si yako, mzigo umeingia katika Baitul Mal na shida mie, toa amri wanipe mali mimi hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam faltafata ilayya, akamgeukia, fadhahik, kacheka bwana, kacheka. Unajua kicheko ina maana gani? Mtume ndiye alikuwa ni mtoto wa mjini kabisa kabisa. Kicheko kwamba du, yani hizi kelele zote, fujo, kunikuda, kunikaba, kuniumiza, si ungekuja kusema tu bana nataka mali tu bana. Haya, ingekuwa mimi na wewe hapa kitoki kitu. Thumma amara biataihi, akatoa amri Anas, mwambie mfungulie abebe anachokitaka. Huo ndo Muhammad, mswalieni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naomba baada ya khutba nikupeni kisa cha bedui aliyekojoa katika msikiti wa Mtume Muhammad. Hiyo ni baada ya khutba insha Allah. Hivi sasa naomba nimalize na visa viwili. Al-Imamu Abu Daud anapokea kisa hichi katika sahihi yake kwa nambari 4512. Wakati wa vita vya Khaybar, vita vya Khaybar, mwanamke wa Kiyahudi alimchinjia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mbuzi mzima, na akampika vizuri na akachanganya na sumu ndani ya mbuzi, ndani ya nyama ya mbuzi, kisha akampelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume na masahaba wakaanza kula. Sahaba Al-Barau Al-Ansari kafa pale pale kwa sumu. Wakati Mtume anakula tonge la kwanza, tonge la pili nyama imesema, usiendelee kunila ewe Mtume wa Allah, hakika yangu nimejazwa sumu. Ndipo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawatuma masahaba wakamtafute mwanamke wa Kiyahudi wamlete pale mbele yake. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Anamwambia alipofika sasa anamwambia, ma hamalaki ala alladhi sana'ti, wewe mama, kitu gani kimekupelekea kuniletea nyama ukajaza ndani yake sumu? Myahudi hana mshipa wa haya, anasema in kunta nabiyan lam yadhurruka alladhi sana'tu, nataka nikutest kama wewe kweli nabii hautodhurika. Wa in kunta malikan, na kama wewe ni mfalme tu unawazugazuga hapo, unatafuta unawazugazuga hawa, unatafuta uongozi. Arahtu nnasa minka, na wapumzisha watu, maana umekuwa ni tatizo, umekuwa kero katika mji huu. Faradda alaiha sallallahu alayhi wasallam qaila, akamjibu huko anatabasamu, anamwambia ma kana Allahu liyusallitaki ala dhalik, Allah hawezi kukupa uthubutu huo wa kuniondoa duniani. Allah hawezi kukupa kibali hicho cha wewe kuniua mimi. Maswahaba wakachomoa visu vyao, rungu zao, mikuki, mapanga ya Rasulullah. Huyo kumalizwa, akatabasamu akasema mwacheni, wacha ende zake. Wanasema masahaba kina Anas, kila tukikutana naye mitaani tunakumbuka tukio baya alilolifanya kwa Mtume, tunashindwa kumgusa. Riwaya mmojawapo inaonyesha Mtume alipoondoka duniani tu walikula naye sahani moja. Huyu ndo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Niwasomee aya mbili. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wala hatujakutuma ewe Muhammad isipokuwa uje kuwa ni rahma kwa walimwengu mzima. Fabima rahmati.